Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunaendelesha programu yetu inayohusu somo namna tunaweza fanikiwa katika maisha yetu. Na tulisema kwa somo imepita kuhusu kukuwa na amani ya roho. Quelque soit maconditions zenye Mungu ataruhusu tupitie, tumuombe atuwezeshe tukubali na tumtumainie, ni pale tutakuwa na amani ya roho. Sasa maconditions haya haiko problème kusema tusifaulu, quelle que soit condition zenye uko ndani, quelle que soit jamaa yenye unazaliwa ndani, haukusomaka sana, haikuwezekana juu peut-être baparents ni bapauvre, haiko njo problème Mungu asifanye vyenye anataka ufanye ukue. Ni kusema maconditions présentes, ukwe sijue uko mpériode ya vita, sijue uko wapi, umefanya chômage siku mingi, haupate kazi au uko mkazi ya mubaya, haiko njo blocage. Ni kusema problème itakuwa ni sie façon yenye unajikamata ndio inaweza acha usifaulu. Ndio maana tunatazungumzia juu ya somo namna tunahitaji tujikamate, na tusome katika Wafilipi sura 2 mstari wa 5 mpaka wa 9. Tusome kwa jina la Yesu. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbu kama mwanadamu, alijinyenyekeza katika, akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Amen. Tuombe. Uhimidiwe Bwana wa zamani zote, kwa sababu uko kweli na utatuwezesha kuongozwa katika kweli yote. Amen. Tumesema condition de vie haiko blocage, haiko problème. Kusudi tusikuwe découragé. Wakati Mungu anaruhusu tupitie haya maisha, tuombe Mungu tuikubali, lakini tufanye wajibu wetu. Maisha haitaharibika kwa sababu uko unateseka, kwa sababu kwa abandonné. Parce que ni normal wakati hakuna faida watu wakujali. Watu hawatakujali kwa sababu hawakuoni hapo faida. Lakini kama utaomba Mungu akuwezeshe, uhakikishe umeshikamata vizuri. Afanya évaluation kukila journée yako na uone eske ulijicomporte mzuri, ulijikamata vizuri. Wakati walikuambia hivi ukajikamata vizuri, wakati walikuchekelea ukajikamata vizuri, wakati walikuambia ufanye kazi fulani eske ukajikamata vizuri. Kama unakuwa na évaluer kwa kuona comment tu te comportes, ni kusema utakuwa unafanya vizuri kila siku, kwa sababu kama unaweza ikala ujiulize, eske sasa niliongea na mama niko mfanyakazi au niliongea na mwenzangu, eske nilimwambia vizuri? Kumbe utapata nafasi ya kuomba Mungu niwezeshe kesho nishikamate vizuri, na watu watakuona kila siku uko unabadilika. Hii ni kitu kikubwa itakusaidia kuliko tukiona gisi wanatukamata tutasirika, kwa sababu tutaona makosa ya wengine. Lakini tukikesha kusudi tukue tuna kesha juu ya comportement yetu au réaction zetu wakati wanatukosea, kumbe tutafanya vizuri kila siku, na hawa watatuona tuko wazuri siku kwa siku, kwa sababu kila siku tutakuwa tuko tunafanya vizuri kuliko leo, tunafanya vizuri kuliko jana, kesho tunafanya vizuri kuliko leo, na hii itatusaidia. Sasa watu hawatajua mahali ulitokaka. So kama unanyenyekea, watu hawawezi kukuchoka.
Watu watapenda waishi na wewe. Kama unanyenyekea munyumba mwenye huko au kama uko munyumba, watu hawatakuchoka kwa sababu uko na ji-auto evaluate kuona mafai ya wapi haiendeki. Ninasema kitu ya pili, kama unanyenyekea una reconnaître ma faiblesse zako, kwa sababu humble anaona faiblesse zake, na ukiona faiblesse zako na kuzireconnaître, ni kusema unaweza omba msaada, kwa sababu orgueil haitupermettre kurévéler ma faiblesse zetu, na hautawezaka. Ukifika fasi sema kitu sijui, kumbe unaweza ambia mwenzako mimi sijue hii kitu, watakuonesha, utajua. Lakini upumbafu wetu na itata tusijuaki. Ukiona mtu mwenye anajua kukushindia utamkombatra asikuwe karibu yako, kumbe kitu anacho hatakupa. Lakini ukiona ndugu unamwambia kwa kweli, ninaona una utajiri, unajua kunizidia, eske unaweza nionesha? Nikisema tukinyenyekea tutapata msaada kwa wenye wanajua. Tukitia kiburi tutajivimbisha. Utafute kuprouver mwenzako kama haiko kitu na mwile wakati sasa, kama kuna vitu angekusaidia au angekuelekeza hata vifanya. Kumbe Mungu atuwezeshe tukuwe tuna reconnaître ma faiblesse, na kama kitu haukijue vizuri sema haukijue, kwa sababu kuna wengine wanaharibisha. Unaanza jifanyisha, unaanza sema unajua kisha unaharibisha vya watu au vyako unaviua, kwa sababu ukasema telefoni sijue vizuri, sasa unaweza nisaidia kusudi unionyeshe vile ya kuimanipule. Basi unaanza sema batakucheka, unasema utabaki mjinga kila siku. Mungu atuwezeshe. Hii shairi nimesoma, Yesu, Biblia inasema Yesu kwa kunyenyekea alipewa jina kubwa. Mungu ndiye anainuaka watu. Nikusema ukikesha kuangalia eske ninaweza omba msaada, omba msaada. Mwenzako atakuwa msaada kwako. Hii sijue vizuri, ambia wenzako usisikie haya. Kiburi hakitakusaidia. Kumbe Mungu atusaidie. Nimesema kwa kunyenyekea kwetu tutatembea na vitu hivi viwili. Nikusema tutafanya vizuri kila siku wakati tuko tunaona makote negative, mafaiblesse zetu. Tutamwomba Mungu atuwezeshe tufanye vizuri kesho, tufanye vizuri kesho yake, na kila siku tutakuwa vizuri kila siku. Watu hawawezi tuchoka, watu hawatatuchukia. Tumesema ya pili, kama hatujue tuone madhaifu yenye yaiendeke msie na tukue sincere, tureconnaître kama hatujue, tuombe msaada kwa wengine, na pale neema ya Mungu itakuwa na sisi kila siku. Mungu atuwezeshe na atubariki. Amen. Tunalisifu jina lako, utukuzwe kwa sababu uko mwema na mwenye uwezo, ambaye unainua watu, unainua wanyonge na unawapandisha juu. Tuwezeshe kunyenyekea ili neema yako iwe juu yetu kupitia jina Yesu Kristo. Amen.